Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Yes, karibu town, jiunge na Dundee TV, Home of Entertainment. Taarifa zote za kiburudani hapa town unaweza kuzinyaka hapa na huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote. Ili uwe miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa na information hizi, basi ni simple sana, click subscribe, then baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe unapatiwa notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu mpya kupitia hapa. Lakini pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu yako, sio dhambi kabisa. Sasa wacha ni kurudishe nyuma kidogo. Ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 7 na Diamond Platnumz aliposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Aliandika hivi: "Please advise the name." Alafu akaandika kwa Kiswahili akasema, nyinyi ni ndugu zangu, nyinyi ni familia yangu, mna kila haki ya kupendekeza jina la mtoto wetu, tumuite nani? Tafadhali pendekeza. Hii ilikuwa ni siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 7 ambapo Diamond Platnumz aliposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiambatanisha pamoja na picha ambayo yuko na Tanasha Donna na anaonekana amemshika tumbo Tanasha Donna, kwa maana ya kwamba ni ile nanili kipindi ambacho alikuwa kwenye 707 ile siku ya tarehe 7, baadaye kuamkia kesho yake ndiko alikuja kuposti na akaomba kwa mashabiki ama kama ambavyo yeye alisema kwamba ni wanafamilia wake kwamba wapendekeze jina la mtoto wa ambaye atakuja, ambaye atazaliwa na Tanasha Donna aitwe nani. Hiyo ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 7. Sasa kila mtu aliweza kupendekeza jina lake ambalo anafikiri kwamba lingefaa ama lingeendana na mtoto ambaye atakuja kuzaliwa. Kila mtu alikuwa akiandika la kwake, lakini so far unafahamu Diamond Platnumz ni moja kati ya wanamuziki ambao wameweza kufanikiwa kuweza kupata watoto na watu ambao pia ni maarufu. Na ukizungumzia hiyo issue watu walitaja sana majina ambayo kama yalikuwa yanaendana endana, kuna Nillan, kuna Daylan. Sasa kuna watu wengine wakataja majina ambayo pia yatakuwa yana mechi na majina hayo ambayo Diamond Platnumz amekuwa amewapatia watoto wake. Sasa speaking about Daylan, kwa mujibu wa Diamond Platnumz anasema kwamba alikuwa hajawahi kuongea na ndugu zake, yani Tiffah pamoja na Nillan ambao unafahamu wako Afrika ya Kusini, ndo wanaishi na mama yao kule, na taarifa ambazo zilikuwepogi mwanzo, ila sasa hivi naona mambo yanaendelea. Diamond Platnumz aliwahi kutuhumiwa kwamba alikuwa hajawasiliana na watoto wake kwa kipindi cha muda mrefu sana, lakini Diamond Platnumz akawa anapeleka lawama kwamba mama ndiye ambaye anabania watoto wasiweze kuzungumza naye. Sasa kwenye moja kati ya exclusive interview ambayo Chibu alifanyiwa, amesema kwamba kwa mara ya kwanza Tiffah, Nillan pamoja na Daylan, yani Daylan ni mtoto wa Hamisa Mobetto, waliwahi kuzungumza kwa njia ya simu kupitia kwenye WhatsApp, ambayo hiyo ilikuwa ni siku ambayo Diamond Platnumz anasema kwamba anko wao na kina Tiffah, jamaa ajulikana kama Karimu, ndiye ambaye alimpigia na akasema kwamba yes, watoto wanataka kuongea na wewe, lakini pia ndo siku ambayo alikuwa yuko na Daylan na amesema kwamba walikuwa hawajawahi kuongea before na ni kwa mara ya kwanza waliweza kuongea na vitu kama hivyo. Sasa hiyo siku ambayo ilikuwa ni siku kadhaa hivi, ilikuwa ni Julai 13, pia Diamond Platnumz aliposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika hivi, akamention Daylan, alafu Prince Nillan, alafu Princess Tiffah, akaandika and I, anasema kwamba strategizing how we gonna take this WCB Wasafi and all Wasafi companies to next level this year. I can see someone is real happy and someone feels like crying cause of missing me. Akaandika tena kwa Kiswahili, mimi Daylan, Prince Nillan, Princess Tiffah tukijipanga, anasema tukipanga mikakati tutakuzaje kampuni za Wasafi Kwa mwaka huu. Alafu akaandika hashtag Daddy Duties, alafu akaandika Lion Gang. Hiyo ilikuwa ni Julai 13, yani tarehe 13 ya mwezi wa saba, na kwenye caption hiyo ilikuwa ni pamoja na picha ambayo wanaonekana Tiffah pamoja na Nillan, lakini pia ndio siku ambayo alikuwa akizungumza na Karimu ama Ankoona kina Tiffah pamoja na Nillan, na ndio siku ambayo alikuwa yuko na Daylan. Ukiangalia kwenye picha hiyo anaonekana Diamond Platnumz, pembeni yake yuko na Daylan, alafu huku wanaonekana Tiffah pamoja na Nillan na pamoja na ujumbe ambao ulisindikizwa hapa. Sasa kuna sehemu hapa amesema kwamba anamwona mtu mwingine atakavyokuwa akifurahi, lakini anaona mtu mwingine jinsi atakavyokuwa akilia kwa sababu ya kumisi. Yeah, sasa inawezekana ni kidongo ama ilikuwa ni dongo kwenda kwa Zari the Boss Lady ama ni vipi, hatufahamu. Inawezekana ikawa hivyo, na mtu ambaye anafurahi inawezekana ikawa ni Tanasha Donna, kwa sababu kwa sasa hivi ndiye yuko naye ama ndo mtu ambaye yuko karibu sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa na ndiyo mambo ambayo yanaendelea. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndugu waliweza kuzungumza kwa pamoja, though picha hizi ambazo zilisambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, Zari the Boss Lady alikuja aka crash na kusema kwamba hakuongea na watoto, ila alichokifanya ni kwamba wakati anaongea, wakati ameambiwa kwamba aongee nao, haraka haraka ali screenshot then akaja akatuma haraka haraka kupitia kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ila in fact Zari alisema kwamba eti hakuongea na watoto. Hizo ni pande mbili ambazo sasa hivi zinavutana, sio kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida ambacho kinaendelea katikati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Lakini kikubwa ni kwamba mtoto mwingine anakuja ama anasubiriwa, na jamaa alishaomba apewe jina ama watu wamsaidie kuweza kumpatia jina la mtoto ambaye atafuata, wangependa aitwe nani. Kuna Daylan, kuna Nillan. Hayo unaona majina ya the way ambavyo yanaendana. Kwa hiyo watu wengi waliweza kutoa maoni na kusema kwamba aitwe jina ambalo pia litakuwa linaendana na Nillan pamoja na Daylan. Lion Gang mwenyewe anawaita hivyo watoto wake kwa sasa hivi. Na kwa sasa hivi Diamond Platnumz anasema kwamba Tanasha kidogo yuko kwenye mapumziko kwa sababu ya ile kesi ama kwa sababu ya ujauzito ambao anao. Kwa hiyo sasa hivi watu hawatakuwa wakimuonaona sana, na labda atakapojifungua basi tutaendelea kuona safari na ule ukaribu ambao ulikuwa. Ila kwa sasa hivi anasema kwamba yuko mapumzikoni kwa ajili ya kuweza kuangalia afya yake, lakini pia kuweza kuangalia namna ambavyo matokeo yatakuwa, kwa sababu siku zimekaribia, ni kwa mujibu wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo tumezinyaka town, na sisi kazi yetu ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba tunakuletea vile vitu ambavyo vina trend, lakini pia vitu ambavyo vinaendelea kwenye ulimwengu huu, ili usio unapitwa kabisa. Hapa ndo sehemu pekee ambayo unaweza kuzipata zote ambazo zipo kwenye trend na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Sasa tusubirie kuweza kuona pengine siku moja ama wakati wote watoto wakarejea, kwa sababu huwezi kuwalisha sumu muda wote. Kuna siku watatamani kuweza kuja kuona baba yao ama kumuona baba yao. Namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan ambao wanaonekana kubaniwa na mama yao mzazi, namzungumzia Zari the Boss Lady. Though kila mtu amekuwa na stori zake, sisi tunawaachia wenyewe stori zao, ila vitu vingine ambavyo vitakuwa vikiendelea basi tutavileta hapa ili uweze kufahamu. Jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uwe unapatiwa notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu mpya kupitia hapa Dundee TV. Mkaribishe na mwingine rafiki yako na mtu yote wa karibu yako, mwambie hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kufahamu kila kitu ambacho kinaendelea hapa town. For more comments unaweza kudrop hapo, then mimi nitapitia alafu nitafanyia kazi kwa kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Ama hiyo ni ngumu, basi unaweza kuwa marafiki pia kupitia kwenye Twitter yangu pamoja na Instagram. Natumia jina moja tu pekee ni Realboy Eva, R E A L B O Y A V A, Eva ya Kiswahili. Bwana kataa kuwa mtumwa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.